Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ni mwendelezo wa hutuba iliyopita ambao tulianza kulitazama lengo la maisha ya mwanadamu hapa duniani, na tukasema lengo ni madhumuni au makusudio au sababu iliyopelekea kuwepo kwa jambo fulani. Na kwa muktadha wa mada yetu tunayatazama makusudio au madhumuni au sababu zilizompelekea Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba kisha kutuleta hapa duniani. Na katika utangulizi wetu ulisema Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu, ardhi na vilivyomo bure bure pasina kuwa na lengo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru. Fawailu lilladhina kafaru minan nar, na kwa sababu ya kudhani hivyo kwa waliokufuru watastahiki kutiwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, tulipitia pia kutazama dhana ya namna watu wanavyolitazama lengo kwa mujibu wa maisha tunavyoyaona, na tukatazama lengo la kuumbwa vitu vyote vinavyotuzunguka ni ili vitupe support, ni ili vitupe usaidizi katika kufikia lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi wanadamu. Na tukasema tutakapokutana tutajadili sasa juu ya lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia na kutuleta hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, katika ukosefu wa busara, wanadamu wapo ambao wamejitengenezea malengo ya kuletwa kwao hapa duniani, lakini katika uhalisia tunasema huo ni ukosefu wa busara, kwa sababu yule ambaye analitengeneza gari ndiye atakayekuwa na haki ya kutoa manyo ya maelekezo ya namna ya kutumia. Na kwa mantiki hiyo, yule aliyetuumba ndiye mwenye haki 100% kutufahamisha ametuumba kwa jambo gani na anatutaka tufanye nini katika huu ulimwengu. Kwa mujibu wa Qur'an, ukirejea katika sura ya 51 aya 56 mpaka 58, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha anaposema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki na ndiye mwenye nguvu madhubuti. Tazama aya hizi vizuri kwa tafakuri njema, umuone Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka kutueleza katika aya hizi. Katika mafunzo tunayoyapata kutokana na aya hizi, moja, mwanadamu ameumbwa na Allah pale aliposema wama khalaqtu, sikuumba mimi majini na watu isipokuwa nimewaumba ili wapate kuniabudu. Kwa hiyo wanadamu wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanadamu hawa wamekuja kwa lengo maalum ambalo Allah pia analibainisha katika aya hii Nalo sio lingine isipokuwa ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na madhumuni makubwa ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi kisha akatuleta hapa duniani, alitukusudia tuwe ni watumishi wake mpaka ulimwengu unaisha. Ma uridu minhum min rizq. Pana tafakuri kubwa hapa. Sitaki kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki kwao wanilishe. Wao unaona jambo gani hapa? Ma uridu minhum min rizqi, sitaki kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Ai, sikuwatuma wakanitafutie riziki, wala sikuwatuma mimi waje kunilisha. Tafakari vizuri hapa. Allah anatuona kama wanadamu tumeletwa duniani kwa ajili ya utumishi, hilo lengo tukalisahau. Kwa hivyo anatukumbusha hatukuletwa duniani ila kwa ajili ya kumwabudu. Lakini Allah anatuona kuna jambo moja tunalishughulikia katika maisha kana kwamba ndilo jambo tulotumwa kulifanya. Na Allah anatupigia mfano mkubwa na mbaya kabisa. Ma uridu minhum min rizqi, namna mwanadamu anavyoshughulishwa na kutafuta riziki katika haya maisha ni kana kwamba kazi aliyopewa ni kutafuta riziki, na riziki ambayo mwanadamu anaitafuta na inavyomshughulisha kifikra, kiakili, kiujuzi na kila kitu, ni kana kwamba anatafuta riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ma uridu minhum min rizqi, mimi sikuwatuma watu wakanitafutia riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sikuwatuma watu wanilishe. Kwa hiyo mwanadamu anahangaika kutafuta riziki ya vitu maada katika jamii, vitu vya kimaada, materials, kiasi kwamba amepewa jukumu la kumlisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema yeye ni mkwasi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yeye Allah ni mkwasi, ni tajiri wa riziki, mwenye nguvu madhubuti, hahitaji kwa yeyote katika nyinyi. Hii ni tanbihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, tanbihi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha kwamba tulio miongoni mwetu katika wengi wanadamu tunatumia sehemu kubwa ya maisha yetu kuhangaikia riziki ya tumbo, kuhangaikia tumbo, kutafuta riziki ya kimaisha. Muda mwingi tunautumia hivyo, na taswira ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia kuonesha namna mwanadamu anavyoshughulishwa na ulimwengu ni kama vile amepewa kazi ya kumtafutia Mwenyezi Mungu riziki. Pengine angetumia binadamu inaonekana kama ni kazi ndogo, lakini namna mwanadamu anavyohangaika kuitafuta riziki katika maisha ni kana kwamba amepewa kazi kubwa ya kumtafutia Mwenyezi Mungu riziki. Na wengi wa wanadamu wanatafsiri lengo la maisha kama kuwa na maisha mazuri, yani tuko duniani ili tupate maisha mazuri. Mtafute mtu ambaye anatafuta kazi, mtafute mtu ambaye anasoma, mtafute mtu ambaye muulize. Na hata akikujibu tofauti, fuatilia maisha, pilika za kimaisha. Ni kama tafsiri ya akili yake inaambia tunatafuta maisha mazuri. Wengi wetu duniani tumekaa kwa mtazamo wa kutafuta maisha mazuri hapa duniani. Lakini bahati mbaya tafsiri yenyewe tulionayo juu ya maisha mazuri ni kuhodhi vitu, ni kuhodhi mali, kuhodhi madaraka, kuhodhi nasaba. Yaani mtu anapozungumza maisha mazuri katika dunia anazungumza mambo binafsi, katika ngazi binafsi, awe na mwenza mzuri, Awe na nyumba nzuri, ale chakula kizuri, ndiyo maisha mazuri yanavyoweza kuyatafsiri. Ambapo kwa tafsiri hii wengi tunajikuta tunatumia muda wetu mwingi wa uhai wetu kufikiri, kupanga, lakini kuweka mikakati, kuishawishi jamii itusapoti katika kuyafikia hayo maisha mazuri katika ngazi binafsi. Wengi wetu tunaishi katika mkao huo. Na mtu mwenye tafsiri hii, ndugu zangu katika imani, kuhusu maisha hawezi kuona tabu kutelekeza baadhi ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, akaamua kuyatelekeza kwa sababu kumetokea fursa fulani inayoweza kumuingizia chochote katika mambo anayoyatafsiri kuwa ni sehemu ya maisha yake mazuri. Wako watu wameajiriwa, hawezi kutoka katika sehemu ya ajira kwenda kumwabudu Allah katika utumishi wa sehemu ndogo kabisa ya swala tano, hawezi. Kwa nini? Anakwazika, anahisi atakwaza jambo ambalo anaamini linamletea maisha mazuri kwa tafsiri yake. Na wako watu ambao wamefanya starehe ya maisha, baadhi ya vitu ambavyo ni vya laghawi wakafanya kuwa ni sehemu ya starehe ya maisha yao, navyo bado vinaweza kuwazuilia kutoka kwenda kutekeleza ibada, kwa sababu tafsiri yake ya maisha mazuri ni kule kustarehe katika haya maisha ya dunia. Na kwa kifupi, mtu huyu hujikuta muda wote anahangaikia tumbo lake na kusaka vitu vingine vya kimaada katika huu ulimwengu wa dunia. Ajaba katika ajabu ambayo mwanadamu hajui, hakatazi kuhangaika, lakini ni muhimu kuweka akilini kwamba riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupangia, hangaika utakavyohangaika, lakini wala haitokuwa ya kwako wala haitakufikia. Weka akilini, inna Allaha huwa razzaq, Allah ndiye anayetoa riziki. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Na mwanadamu anashindwa kujua kwamba kazi ya riziki yake yeye sio ya kwake. Kazi ya riziki yake yeye ni kazi ya Allah. Yeye analo jukumu ambalo akilitekeleza vizuri, hivi vitu vingine vinakuja automatic. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, enyi mlioamini, nyinyi mkijikita katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, yeye atakunusuruni kwa mengi madhila yanayoweza kukusibuni. Hii ni pamoja na riziki zenu ziko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkimtumikia Allah vilivyo, riziki zenu mtazipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, la razaqakum Allahu kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kama mngalimtegemea Mwenyezi Mungu hakika wa kumtegemea, mkafanya juhudi za kawaida za kibinadamu zisizokuzuieni kubaki kwenye utumishi wa Allah, basi Allah angelikuruzukuni kama mnavyoona ndege wanavyoruzukiwa. Taghdu khimasa, wanatoka asubuhi kwenye vijumba vyao, wanakwenda hali ya kuwa matumbo yana njaa, wala hawajui wanakwenda kupatia wapi chakula. Wataruhu bitana, wanarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. Nanyi mngalimtegemea Allah mkamtumikia ipasavyo, basi Allah angelikuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anakosoa mtazamo wa kutumia akili, fikra, mawazo na kila mbinu unayoifikiria kuendeleza kula na kunywa katika haya maisha ya dunia na starehe, alafu kalisahau lengo kubwa ambalo limekuleta hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina kafaru Yatamattauna wa yaakuluna kama taakulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, na wale waliokufuru wao wanastarehe, wanahangaikia starehe. Wayakuluna kama taakulu al-an'am, na maisha yao huishia kwenye kula kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na moto ndiyo stahiki yao, ndiyo mafikio yao. Walladhina kafaru yatamattauna wa yakuluna kama taakulu al-an'am wannaru mathwan lahum, na wale waliokufuru wanastarehe, wanaendekeza starehe katika maisha ya dunia. Wayakuluna, na wanaishia kula, kama taakulu al-an'am, kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na kwa hakika moto ndio mafikio yao. Sasa katika mafunzo unayopata katika aya hii, mtazamo wa kuyaona maisha kama kutafuta mali na chakula, kisha ukatumia muda wako mwingi kwenye jambo hilo, ukasahau lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hapa duniani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naona ni sawa na mtazamo wa ukafiri, kwa maana sifa hii ni sifa ya makafiri ambao wao hawaamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo hawaamini juu ya ufufuo, na kwa hivyo hawaamini kama wako duniani kwa kazi maalum na kwa jukumu maalum ambalo baada ya maisha ya hapa duniani lazima wataenda kuulizwa. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na mtazamo maisha yake ni kuhangaikia kula na kunywa na akaishia hapo na sehemu ya starehe, basi huyu sawasawa na yule ambaye haamini kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbili, kutumia muda mwingi wa uhai wetu kutafutia tumbo na starehe zingine pia ni sifa ya ukafiri. Na hatima ya kuyafanya haya, kuharibu akili katika kuelekea mambo ambayo hatukuletwa kwa ajili yake, tukachukua kasehemu ka kuendea maisha tukafanya ndio lengo kuu la maisha. Allah anasema mafikio yake itakuwa ni motoni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Ndugu zangu katika imani, ni nini maana ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama lengo la maisha? Iko dosari katika umma wa Waislamu, sisi tukiwemo, kulifinya lengo la maisha na kulibakiza kwenye kasehemu kadogo, alafu sehemu kubwa tukashughulika na ya kwetu. Wengi wa Waislamu huamini wakitekeleza ibada ya swala au nguzo zingine za Uislamu, basi wao watakuwa wamekwisha maliza kutekeleza Uislamu. Lakini angalia, Mtume SAW salam asema buniyal islam ala khams, Uislamu unajengwa juu ya nguzo tano. Nguzo tano kwa mujibu wa hadithi hii sio Uislamu, isipokuwa Uislamu utajengwa juu ya nguzo tano. Kwa hizi nguzo zitakuwa ni nguzo kama nguzo, alafu juu yake kunatakiwa sasa kutokeze Uislamu. Sasa watu wengi wametafsiri hizi nguzo kama ndio Uislamu wenyewe. Akishamaliza nguzo hizo hana jambo lingine analolifanya kwa ajili ya Allah wala kwa ajili ya Uislamu. Changamoto ambayo tunaweza kuibua labda katika sehemu ya kuchallenge, tumeumbwa kwa lengo la kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu iwe kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali. Chukulia katika siku tuna saa 24, muda ambao tunautumia kuswali hauwezi kuzidi saa moja kwa swala zote tano, hauwezi kuzidi saa moja. Ama hata tukichukulia masaa mawili alafu zibaki saa 22, ikiwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali tu, ukisha swali umemwabudu Allah, hizi saa 22 utakuwa unamwabudu nani?
Hizi saa 22 zilizobaki utakuwa na maabudu nani? Ikiwa kuabudu ni kuswali, na sisi kwenye ibada ya sala tuchukulie dakika 10 mpaka 20 swala moja, hautachukua zaidi ya saa 2, masaa mawili, utabaki na saa 22. Hizi saa 22 utakuwa unamwabudu nani? Na lengo la kuletwa duniani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alafu unamwabudu saa 2, zinabaki 22. Hizi 22 utakuwa unamwabudu nani? Alafu kitoka hapo nenda nguzo ya saum, nenda nguzo ya funga ambayo unahitajika katika miezi 12 ufunge mwezi mmoja tu wa Ramadhani kama nguzo ya Uislamu. Miezi 11 inayobaki utakuwa na maabudu nani? Kama nguzo hizi ndio zitatafsiriwa kama sehemu ya itatafsiriwa kama ndio kuabudu kwenyewe. Nenda kwenye zaka. Wangapi tuliokaa hapa msikitini wanao uwezo wa kutoa zaka hapa? Kama kumwabudu Allah itakuwa ni kutoa zaka alafu ikaishia hapo, basi watu wengi watakufa hawajaabudu, kwa sababu ni watu wachache mno ambao tunaweza kusema wana uwezo wa kutoa zaka katika jumuiya hii. Lakini pia ukisema kumwabudu Allah ni kwenda hija, ni wangapi katika sisi wamepata fursa ya kwenda hija? Kwa hiyo maana ni kwamba tumekuja duniani sana, ambayo kinatekelezeka kwa kila siku ni ibada ya sala. Kwa hiyo ukishamaliza kuswali umeshamwabudu Allah, basi maisha yanaendelea. Hasha wakalla, logically haiwezekani wala haingii akilini. Lakini watu wengi hata ukiuliza kwenye maisha, mtu anaweza kukaa kwenye biashara yake pale, atakaa mpaka muda wa swala utafika, anakaimani kidogo, anakuja anatekeleza ibada ya swala, anarudi kwenye kashughuli kake, anakwenda maisha yake yote. Kitu kikubwa anachokifanya kwenye maisha kufanyia Uislamu anaofikiria ni kuswali tu, kuswali tu. Baada ya swala hamna ziada na wala haimshughulishi. Lipo tatizo. Ndio maana tukasema tuna haja ya kutafsiri nini maana ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama lengo la maisha. Ni nini maana ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama lengo la maisha tuletewa hapa duniani. Ukirejea katika Qur'an, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana kwa usiku na mchana kuna ishara za kumthibitisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye akili ambao wanamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa katika hali ya kusimama, wakiwa katika hali ya kukaa na hata wakiwa katika hali ya kulala, na wanatafakari juu ya uumbwaji wa mbingu na ardhi na malengo yake. Kisha wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mwenyezi Mungu, hivi vitu kuviumba bure bure, vina lengo lake ambao vinanasibiana na lengo letu la kuumbwa. Ma khalaqta hadha batila subhanaka, utakasifu ni wako, faqina adhaba nar, tunakuomba utukinge na adhabu ya moto. Ukirejea katika sura ya 9 aya 23 mpaka 24, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa abna'akum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun, enyi mlioamini, msiwafanye wazazi wenu na nasaba zenu, watoto wenu, vipenzi vyenu, ikitokea wanapendelea ukafiri kuliko Uislamu, na atakayewafanya hivyo basi huyo naye atahesabiwa ni katika madhalimu wa nafsi yake. Sema qul in kana abaukum wa abnaukum, sema ikiwa baba zenu au wazazi wenu na watoto wenu, wa abnaukum wa azwajukum, na wenza wenu, wa ashiratukum, Wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, marafiki na wengineo, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlizozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnazohofia kuharibikiwa, wa masakinu tardaunaha, na majumba mnayoyaishi mkayapenda zaidi, yanayokuvutieni, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vikapendeza zaidi kwenu vitu hivi nane, vikapendeza zaidi kwenu kuliko Allah, mtume wake na dini yake. Fatarabbasu, ngojeni, ngojeni. Hapa sio subra, ngojeni hata yati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakuleta amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasiki, watu maasi. Ukitazama aya hizi vizuri, zinaweza kutupa mwelekeo mzuri zaidi juu ya dhana ya ibada na makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kulingana na wasaa wetu wa hutuba hauturuhusu kuendelea. Tutakapokutana insha Allah tutaanza ufafanuzi juu ya mafunzo yanayotokana na aya hizi katika kutufanya tuliendee lengo la kuletwa kwetu hapa duniani na tuweze kumtumikia Allah vile inavyostahiki, na Allah atuwezeshe kudumu katika taa hiyo mpaka siku ya Kiyama, atuwezeshe mpaka mwisho wa umri wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda anil khulafa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al-muslimin برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. أقم الصلاة.